Bana, special thanks kwa kuzidi kutufuatilia Pazia TV, lakini pia tano za nguvu zikuendewe ambaye umechagua Pazia TV kama the best place ya kupata hizi information za gospel ama gospel updates. Leo hii nimekuja hadi huku Mbezi, the Family Bin, na lengo laleta huku Mbezi ni kutokana na project ambayo imeachiliwa hivi leo na Derick Marton, one of the best gospel artist ambaye ameachia project hiyo. Sasa tunaenda kujua mambo mawili matatu kuhusu yeye, lakini pia tunaenda kupiga story nyingi sana tujue maisha yake, the good life ya kwake, the bad life ya kwake, ilikuwaje akaanza muziki wa gospel na vitu vingine vizuri kama hivyo. Mimi naitwa Peter Sawe na nyuma ya kamera si mwingine bali ni Msomali Kid. Kubwa kuliko lilotuleta leo huku kote ni pamoja na project ambayo imefanywa na one of the best ministers, namzungumzia Derick Marton, na project yake bana ambayo imetukutanisha mimi na yeye siku hii ya leo ninaitwa kwa jina la Haya, ambayo imeweza kutoka, na kama hujaitazama basi take this time uweze kwenda kuitazama. Derick Marton, mambo vipi bro?
Yeah. Asante sana, brother.
Bana, it has been blessing kuwa pamoja nawe siku ya leo.
Yeah, sure. It's been a long time.
Yeah.
But imekuwa ni njema sana. Na mimi nimefurahi tunakutana na wewe tena siku ya leo tena hapa.
Nakumbuka mara mwisho tulikuwa tunakutanaga kule Iringa, ulikuwa unakuja kama back vocal kipindi hiko.
Yaani muda mrefu sana. Unajua nimefanya kazi kama back vocal, naweza kusema ni kazi, lakini pia nimehudumu kama back vocal kwa muda zaidi ya miaka 6. Zaidi ya miaka 6, yani good 6 years yeah, yani kuanzia 2012 nilikuwa nafanya kazi kama back vocal.
6 years. Anzia mwaka oh.
Kwa hiyo pia imempendeza Mungu, ilifika wakati sasa na mimi nikapata nafasi ya kusogea na mimi kufanya kama solo artist.
Solo artist.
Leo niko hapa pia.
Yeah. Hivi back vocals waga mnalipwa ile?
Yeah, ile ni kazi kama kazi zingine. Yeah, ni kazi kama kazi zingine.
Kwa ukitoka 500,000 yako.
Ni kazi kama kazi zingine, lakini pia ni huduma. Yeah, kwa hiyo kuna maeneo unaenda unasimama kama back vocal kama kazi, lakini kuna maeneo ambayo unafanya kama huduma tu. Yeah, na maisha yanakwenda.
Na haijawahi kutokeaga zile changamoto zile umeitwa kama back vocal ukaidia kupa kiasi fulani cha fedha, then umemaliza event ikaanza ile mizunguko na nini ya.
Ya huwa inatokea. Hakuna kazi ambayo ina changamoto. Yeah, hakuna kazi. Yani linapokuja swala la issue ya event, changamoto huwaga hazikwepeki kabisa. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo ama kwa hakika nimewahi kukutana nazo na I'm sure 100% hata back vocal wengine wa leo ambao wanahudumu kwenye nafasi hiyo bado wanakutana na hizo changamoto. Yeah.
Okay, hongera sana kwa project yako mpya ambayo umeachia. Hope so tutaongelea hapa mbele lakini nilikuwa napitia some of your details, nimeona it was like 11 months mzee.
Sure.
Ulikaa kimya, hukutoa chochote, hukufanya nini? Shida ilikuwa nini?
Sio kwamba kulikuwa kuna shida au labda nilikuwa sipo. Derick Marton yupo. Yaani mimi nipo kwa sababu unajua utumishi sio mpaka uwe umefanya kitu watu wakaona kwamba umefanya kitu. Ya utumishi pia kwa mimi hapa, utumishi kwangu ni kitu ambacho kina uhitaji sana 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 kusikiliza pia na mwongozo wa Roho Mtakatifu, kusikiliza sana ndani kunasema nini.
Okay.
Kwa hiyo si kwamba nilikuwa sifanyi huduma, nafanya huduma kanisani kwangu, nafanya huduma kwenye maeneo ambayo natarajia kufanya huduma, lakini ile kwenda front na upload vitu na nini, ndio nadhani hapo ndio nilikuwa nimesimama, lakini sio kwamba nilikuwa sipo, bado nilikuwa naendelea kufanya huduma na vitu vilikuwa vinaendelea kwenye mitandao kama kawaida.
Okay.
Yeah.
Yeah, right. Shortly sasa tunafahamu kwamba siku zote kuwa unafanya gospel music ni wito na ni huduma ambayo unakuta umeitiwa na Mungu. Yeah, mimi nataka kujua short history yako. Ilikuwaje kwaje mpaka Derick Marton akaamua kuanza kuimba sasa gospel ambayo tunaona anaimba sasa hivi, na alianza janzaje au naye alioteshwa na nini?
Eh bana, such a very interesting story ya kwangu sasa hii nakupa. Mimi nimezaliwa kwenye familia ambayo ni waimbaji kabisa.
Okay.
Ni gospel, but nimepata neema ya kuzaliwa kwenye familia iliyokoka na namjua Mungu.
Wanaimba gospel.
Kwa hiyo mama yangu ni mwimbaji mzuri sana, yani mzuri sana wa nyimbo za Injili, lakini pia dada yangu na ndugu zangu wengine ni waimbaji wa nyimbo za Injili. Lakini kukua kwenye familia ya unajua wote wale watu wameokoka, lazima kwenda kanisani tukiwa wadogo, kwenda Sunday school na nini. Kwa nadhani huko ndiko ambako hii talanta sana ilianza kuonekana tokea nikiwa kwenye enzi za udogo wangu sana. Ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo mpaka ambako sasa nikapata utambuzi kwamba okay, mimi hii ndio calling yangu, kwamba huku ndiko ambako nimeitiwa. Baada ya kujua sasa okay, now sasa hii ni calling yangu. Unajua vipi Kujua hii ni calling yangu lazima kuwa kuna impact, eh? Yeah, yani unajua lazima kuwa kuna impact.
Yeah, sahihi, sahihi kabisa.
Sasa unajua okay, now this is my station, now this is my point. Kwa hiyo tokea kwenye ile enzi za udogo wangu nilikuwa nafanya huduma hapa na pale, unaona kwamba kuna mapokeo ya nguvu za Mungu mwenyewe kwamba watu wanaponywa, watu wanagangwa mioyo. Kwa a lot of things ambazo ni vitu vya kimungu mwenyewe vinatokea. So then from there I coming to understand kwamba okay, now this is my calling, yeah, this is my thing, kwamba hii kitu ambacho Mungu amenitia kukifanya na mpaka leo tuko hapa.
This is my thing. Yeah, okay, na hukupata changamoto zozote zile? Tunafahamu kwamba kwenye hizi familia hasa hasa za Kitanzania ukiwa na talanta na ukitaka kuipresent mbele ya wazazi na nini, wanasema bana wewe Derick, hem soma kwanza bwana, haya mambo bana wewe haya yatakupotezea muda. How was it kwako wewe?
Mimi nilizaliwa kwenye familia ambayo it's very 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 supportive na mimi, yani wazazi wangu ni very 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 supportive.
Yeah.
Nimetoka kwenye familia ambayo sasa hivi baba yangu ni mchungaji na mama yangu ni mama mchungaji. Mchungaji Kunzi hapo na mama mchungaji Kunzi, mimi nawapenda sana hawa wazee.
Aisee. Kanisa la wapi?
Liko kanisa maeneo ya Majohe, ni FPCT liko hapa hapa Dar es Salaam huko Kitunda huko.
Mkoa wa Kitunda.
Huko Kitunda huko, ndo kanisa lilipo.
Ah.
Kwa hiyo wazazi wangu waliona hii talanta tokea zamani sana. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa wakiimwagilia maua kama ni mbolea, kwa sababu na wenyewe pia waliamini kwenye hiki kitu ambacho ninakifanya. Kwa hiyo sikuwahi kupata tatizo, sikuwahi kupata shida. Zaidi yote namshukuru Mungu kwa ajili ya wazazi wangu.
Okay.
Yeah, pamoja na ndugu zangu pia ambao nimezaliwa nao, pacha wangu Derin, dada yangu na mdogo wangu Glory, pamoja na ndugu zangu wote ambao wamefanyika baraka sana kwenye safari yangu ya huduma.
Okay. Na hawa ndugu zako wote hawa na wenyewe ni waimbaji?
Yes, dada yangu ni mwimbaji, ila sasa hawajaamua kwenda front. Unajua kuna waimbaji alafu kuna kuamua kwenda front, eh? Yes, ni waimbaji wazuri wazuri sana sana sana. Dada yangu anaimba sana. Dada yangu anaimba sana sana sana. Dada yangu Winnie anaimba sana. Lakini pia pacha wangu Derin, yeye is a very great musician, yeye ni drummer. Anapiga drum, anapiga katika ustadi na ubora mzuri sana. Lakini pia ni mtu ambaye ana sikio la muziki, yani anaweza akajua hiki chuma, kula chuma hicho, kajua hiki chuma au hiki sio chuma.
Chuma hichi. Kula chuma.
Kwa hiyo pia ana kwenye area hiyo ya muziki ni mtu mwenye ustadi mkubwa sana. Yeah, mkubwa sana.
Okay. Alright.
Yeah.
Safi sana bana, nimefurahi sababu familia yako ilivyokubali na imekulea vizuri na still umewa inspire na hizi sasa hadi wadogo zako na wenyewe wameamua kuingia.
Kabisa. Yani kabisa, kwa mfano watoto wa shangazi zangu, watoto wa mama zangu wadogo, unajua ile sasa hivi kuna kuonekana kwenye TV, kwa hiyo sasa wakisha njoo muone kaka, njoo muone kaka. Kwa sasa na wenyewe mpaka shangazi zangu akinipigia simu anasema unajua nini? Hawa binamu zako sasa hivi wanasema wakiwa wakubwa wanatamani wawe kama wewe, wanatamani wafanye kitu kama wewe. Kwa hiyo naona kabisa kuna mbegu ya kimungu imeachiliwa ambayo inatembea pia kwenye ukoo.
Okay, sawa.
Yeah.
Turudi kwenye upande sasa wa elimu. Derick Marton ni ana elimu kiwango gani? Alianzia kusoma wapi, akaishia wapi na sasa hivi anafanya nini kwenye swala la elimu lakini?
Okay. Mimi bana elimu yangu ni bachelor degree.
Wow.
Yes, nimesomea business and administration katika chuo cha TIA, Tanzania Institute of Accountants. Watu wangu wa Kurasini. Watu wangu wa Kurasini. Kwa hiyo hiyo ndio elimu yangu ya bachelor degree, course ya business administration. Lakini pia mimi ni mtu ambaye napenda sana kusoma. Kwa hiyo niliweke tu wazi kwamba sijamalizana bado na elimu. Muda wote kuanzia sasa hivi nitakuwa na darasani kwa ajili ya masomo yangu ya masters.
Okay.
Yeah, kwa hiyo maliza mwaka, mimi nimemkwa nimaliza mwaka jana.
Ulimaliza mwaka gani vile?
Unajua maliza mwaka mimi mbili nimaliza shule muda mrefu.
Nikatokea nini sasa hapa kati?
Sasa hapo katikati mambo yalikuwa ni mengi. Kwa hiyo sasa yani kama isingekuwa ni ile kiu yangu ya kufika mbali kwenye suala la elimu, basi mwingine angeweza ku give up.
Can you get this history sasa hapa katikati hapa?
Unajua kulitokea changamoto nyingi sana katika maisha. Kuna kupata, kuna kukosa, kuna kusacrifice a lot of things. Kwa hiyo hapa nilipo leo watu wanaona mtumishi wa Mungu Derick Marton, kuna sehemu kubwa sana, sehemu kubwa sana nisingefika hapa leo. Nielewe vizuri, nisingefika hapa leo kama ningeamua kulibeba swala shule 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 shule.
Okay. Aha.
Sijui kama naeleweka hapo.
Kwa ungekuwa wanasema Juma Kisomo sasa.
Alafu pia kuna sehemu zingine unabaki kumshukuru Mungu kwa kila hali. Mshukuru Mungu kwa kila changamoto unayoipata, kwa sababu ninaamini kabisa Mungu alinipitisha kote pagumu ambako nilikuwa napita.
Ili anifundishe, anielekeze na anisaidie na niwe na ile awareness kwamba okay, now this is the right direction ambayo Mungu anataka nifike. Kitu ambacho naweza kusema ni kwamba Mungu, jamani, Mungu wetu ni Mungu mwaminifu sana.
Okay.
Mimi swala la kwamba nitafika chuo, nitamaliza na nitafika elimu ya juu sana, hii ni swala ambalo ni Mungu alisema nami muda mrefu sana. Yaani nikisema muda mrefu ni muda mrefu sana. Kwa hiyo sasa napoona kwamba mwaka jana nikavaa lile joho nimemaliza, yani kwa kweli yani niliona nimependelewa kwa namna ya ajabu kwamba kweli Mungu ni mtimilifu wa ahadi zake.
Moja moja changamoto ni pamoja na kukosa kulipiwa ada.
Moja kukosa ada, hiyo ni changamoto ambayo ilikuwa ni hiyo ilikuwa ni noma sana, hiyo changamoto nzito sana. Lakini pia location changes sometimes pia inaweza ilikuwa ilichangia sana kwa mimi kuto maliza shule kwa wakati.
Okay.
Yeah, kwa hizo nadhani were very basic reasons kwa mimi.
Kwamba ulikuwa unahamahama sana.
Unajua bana, hey, ushaitwa nomadic person wewe, unamjua nomadic? Unajua nomadic ni wale watu kama mifugo, yani leo nafugia hapa, kesho nafugia hapa.
Ah, okay.
Sasa ilifika sehemu maisha yangu kama nomadic, yani leo hapa, kesho pale.
Ah, se. Yote ya kisa muziki wa gospel.
Mziki na maisha pia.
Ah, okay. Bwana we. Yeah. Bana, nafahamu ni you're a good musician. Mimi nilipata wasaa wa kusikiliza the history ya Paul Clement, akasema yeye albamu yake ya kwanza ilimchukua miaka 3 kurekodi. Mimi nataka kufahamu wimbo wako wa kwanza, how was it hard to work? Au ilikuwa rahisi tu shwa?
Kwangu mimi, unajua sometimes jamani, ukiwa kwenye hizi media hizi, kama kitu kilienda tu very smooth, sema tu bwana, mkono wa Mungu ulishuka, mambo yakaenda, usitafute hizo, unajua nilipambana sana.
Nilipambana sana.
Alafu Mungu anakuona sasa, wewe mbona kupambana nilikusaidia? So to me, kwa kweli mimi sikupambana, yani unasema nyimbo yangu ya kwanza sikupambana, sikuwa na shida yoyote. By the way, at that time nilipigiwa tu simu, uko wapi? Nikasema niko chuo. Kaka yangu Emmanuel Grippa alinipigia simu akasema kesho njoo studio. Nimefika studio, mimi wimbo wangu wa kwanza unaitwa Sentence. Ule wimbo umeandikwa na kaka yangu Paul Clement Makanyamare.
Sentence.
Kwa nikafika studio kuta kaka yangu Paul ameshaniandikia wimbo, akasema Derick, nataka urekodi wimbo wako wa kwanza. You see that favor of God. Kwa mimi siku struggle eti kwamba sasa inabidi nitoe nyimbo yangu ya kwanza, labda nikaenda studio nikafukuzwa, sio nini, tunafanyaje?
Tunafanyaje sasa?
Mimi yani kwa kweli kabisa Mungu, yani niwe tu mkweli, yani sikupata hizo nani, kwa kweli ninalitukuza sana jina la Bwana kwa hilo yani kwa kweli.
Kwa hiyo bana ni nzuri sana.
Yeah.
Kama ni imekuwa smooth na umekiri kama ilikuwa smooth, basi kuliko wengine bana wangekuja, bana ujue.
Unajua kwenye maisha kuna sometimes mtu anasimulia matatizo kama sifa yani. Unajua bwana nikakosa nauli, sio yani, lakini uhalisia ni kwamba hakukosa nauli. Au ukute ilikuwa ni sehemu hata ya kutembea, lakini kwa ile ya kutembea.
Bwana sasa turudi kwenye project kidogo. Ilikuwa miezi 11 ukachia wimbo unaitwa High, right? Yeah, theme ya High ilitokea wapi?
Kwanza ni wimbo ambao nimefanya na mtumishi wa Mungu dada yangu Bella Komba. Huyu dada yangu, rafiki yangu, tumejuana kwa takriban zaidi ya miaka mingi sasa. Na sikupata tabu pia kumpata Bella. Unajua Bella ni dada yangu. Bella ni mtu ambaye naweza nikamtumia message hata saa 8 za usiku, saa 9 na akarespond very chap kwa haraka, wanasema huko chap kwa haraka, yani mapema sana akarespond, tukasaidiana, tukaongea mawili matatu, tukashare.
Akajibu.
So nilikuwa kwenye maandalizi ya album.
Okay.
Yeah, kwenye maandalizi ambayo nikasema hii album yangu natamani sana niende na Bella. Bella bariki albamu yangu, aingie ndani kwenye album. So nikamcheki, nikamwambia dada Bella, mimi bwana nataka nifanye wimbo na wewe. Akasema ina shida wewe. Andaa mazingira tukutane studio. Basi kwa sababu albamu yangu nzima inasimamiwa na inatengenezwa na Emmanuel Gripper pamoja na Dickson Gripper, studio za Gripper Music Kimara. Kwa hiyo tukaamka tu na idea ya haya, lakini kwa asilimia kubwa sana tupende kumshukuru kaka yangu Emmanuel Gripper. Yeye ndo alikuja na ile idea ya beat, idea ya music, idea melody, yani alikuja na kila kitu kwamba okay, tunaona tukideliver kitu hiki itakuwa poa zaidi.
Melody itakuwa vizuri. Okay.
Alivyo play yani wote tukawa mad like yeah, I think humu tunaweza tuka blend vizuri afu tuka deliver kitu kizuri sana.
Okay.
Kwa hiyo yeah, tunajua Bella ni talented yani. Unajua Bella ni talented bro, I'm telling you.
Sure.
Bella sio mtu ambaye unaweza kumchukua eti ukapata naye tabu eti anaanza vipi kupata lines sio nini. Bella ni talented sana. Yaani Mungu ameachilia hiyo kitu kwa namna ya ajabu sana. Kwa hiyo Ima alivyotupa melody, kwa nini tusifanye hivi na hivi na hivi? Kwa kila mtu akaenda kona yake, kila mtu akaja na idea fulani, alafu tukiziangalia, hizi kitu zina blend hapa, hapa tunatoa kitu hapa.
Kwa hiyo ni ngoma ilipewa studio, wewe ukaenda kivyako, Bella kivyako.
No, tulikutana wote studio the same same day.
The same same day.
Same same day tumefika studio wote kwa Ima aka present ile beat, aka present ile melody na nini. Kwa hiyo sasa kwenye verse na nini tukasema okay, hebu Bella wewe ingia huku, mimi niingia huku, alafu tuone tunakuja na kitu gani hapa. Unajua jambo la kimungu linakuwa la Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tulikuwa tunakuja sasa tunarudi tena kwenye kilinge sasa pale.
Mara ya pili sasa.
Ile ile siku.
Hiyo siku, yani mkatengana studio sasa.
Tunatenga tu studio tu one time, yani walau kila mtu apate vibe yake na feeling yake na kitu fulani.
Okay.
Kwa hiyo tunakuja kukutana pale. I say, tuli blend vizuri yani. Yani tuli blend vizuri, wote tulikuwa tumejikuta tumesimama katika a theme moja hiyo ambayo ndio tukasema okay, now this should be a higher. Yeah.
Okay, haya, na kumbe ni album sasa, sema unaanza kuachia.
Yes, ni album hii haya tumeichomoa kwenye album na hata zitakazoendelea kuja pengine tunaweza tukawa tumezichomoa kwenye album. Ya album inaweza ikawa iko njiani kukujia, ama kama kutoka kuna upepo wowote basi kupitia hapa Pazia TV utapata hii update mapema sana.
Zinaweza unaweza kuza chomola moja moja hadi zinaisha.
Hadi zina sasa kule haziwezi kuisha kule kaka, kule ngoma kaka, kule kuna ngoma kama 68.
I said?
Kuna ngoma kama 68. Mkono wa Emmanuel Gripa kama 68 hivi.
Wow.
Ni nyingi. Yaani unajua ni kaka nachoka kukuelezea.
Nyingi mno mzee.
Ni nyingi kaka.
Kuna mtumishi wa Mungu hapa nilikutana naye wiki iliyopita, nilikuwa napiga naye story kuhusu swala la album. Akaniambia, alikuwa anaeleza plans zake, akaniambia mimi it's either naweza hizi zilizobaki hizi naweza nikazitoa kama album. Nilikuwa namwambia album saa nyingine watu wanalalamika inakula nyimbo na nini. Kwa hiyo unaamini hivyo kwamba inakula nyimbo? Yeye aliniambia kwake haamini kwamba inakula nyimbo.
Unajua album haili nyimbo. Alafu pia album inaonyesha maturity pia kwenye muziki. Unajua hauwezi tu kawa unatoa single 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 EP single single EP. No, unajua hebu sikia mwenye bwana anatoa album. Unasikia hiyo title?
Derick Marton for the first time.
Yani hata kama ingekuwa ni wewe, bwana anatoa album. Unasikia hiyo title eh? Yeah, kwa hiyo kuna kitu fulani ambayo pia tukubali tukataa inaongeza sana thamani kwenye mziki wa mtu.
Yes, I okay.
Kwa hiyo asisiamini kama mtu akitoa album inakula sana nyimbo, hapana. Na kama ni artist uko na mzigo wa kutosha, why not? Toa album bana. Toa album.
Atoe album.
Toa album.
Yeah, nilikuwa kwenye Insta story uliposti juzi, ulisema hapa Bella na Dako nime agree sababu ilikuwa ni mwaka fulani hivi. Actually ilikuwa 2009
Ilikuwa 2018.
18.
18.
Mlikuwa mmevaa zile sare zenu nyekundu zile.
Zetu nyekundu na Dabe. Sasa pale tulikuwa tuko Mwananyamala. Tumetokea mbali na Dabe.
Kulikuwa kuna nini pale?
Wewe Mwananyamala hapa tulikuwa tumeitwa kwa ajili ya issue ya back vocal.
Aha, kazi zetu sasa zile.
Kazi zetu hapo. Hapo tuko kazini. Tuko kazini na Bella.
Hapo ndo mlikuwa mnapanga scales zile hapo tutashuka.
Sasa bwana, yani hapo tulikuwa tena hiyo kazi ambayo tunafanya kazi na Wakenya.
Ah, okay.
Kulikuwa kuna Wakenya wamekuja kwa mara ya kwanza, wakawa wamekuja na wakawa wamepewa link na kwamba mkiwapata watu kazi zenu zinaenda vizuri sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu tulifika pale tukafanya kila ambacho tulipaswa kukifanya na kazi ziliisha.
Na mlikuwa timu ya watu wangapi?
Tulikuwa timu ya watu kama 8 au 7. Nakumbuka nilikuwa mimi, kwa wanaume alikuwepo kakangu mmoja anaitwa Sam Limbu. Yes, alikuwepo mdogo wangu Kelvin John.
Au vijana.
Yes, kwa wanawake tulikuwa kuna Bella Kombo, Edina ambaye sasa hivi anafanya nguo Dina Outfits. Kwa tulikuwa timu ya watu wengi sana.
Na mlitisha.
Tulitisha. Tulitisha sana.
Yeah, actually mziki wa gospel ni mziki mpana sana sasa hizi unakuwa, na ni mziki ambao sasa hivi vijana wengi sana wanaingia. Na ni mziki ambao kila mtu saizi, kila mtumishi ambaye hata anaimba kanisani anatamani afanye kama solo artist kwenye mziki wa gospel. Kwa wewe, perception yako ni ipi? Wanavyozidi kuongezeka watu na mziki unavyozidi kukua?
Mziki unahitaji watu. Yeah, mziki unahitaji watu. Unajua Mungu anatoa hizi karama kwa watu wengi sana. Trust me, hata hao wanaoimba saizi ambao tunawafahamu ni wachache kati ya wengi waliopo.
Okay.
Yaani kuna wengi ambao bado hawajaja front, ambao bado watu hawajaona, lakini watu ambao wana huduma zenye nguvu sana.
Okay.
Yeah, ni watu ambao wakisimama sehemu, yeah, unafeel ule uwepo wa Mungu, lakini bado ile neema ya kwenda front zaidi haijawakuta. Kwa hiyo Me naona mziki unahitaji watu, to me naona mziki bado unahitaji kuwa na solo artist wengi. Yani wengi. Kwa nini upande wa pili wajazani wengi rafiki? Wala sisi unaweza ukaenda event hii na event hii na event inayokuja, wale walioalikwa ni wale wale kakaangu. Nakwambia ukweli.
Unaweza kukuta umealikwa Derick Marton amealikwa kwenye event nne zinafuatana zile zile, alafu mnakutana watu wawili wale wale.
Wale wale wale, yani wewe mtu fulani buf, atakuwepo buf, buf, wewe wiki nzima unakula tu atakuwepo, ila mtu huyo alialikwa ndio huyo huyo.
Atakuwepo.
Kwa hiyo ya muziki unahitaji watu. Kwa hiyo kama kuna watu, mimi niwaambia tu kweli, kama kuna watu wana huduma zao huko na wanaona kabisa hii ni calling yao, waje wafanye huduma, waje wafanye huduma.
Wajafanya huduma. Umezungumzia hapo unafanya kazi kwa karibu sana na Emmanuel Gripa. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba sasa hivi umeamua kujiingiza kwenye management sasa na Emmanuel Gripa, kwamba you manage na Emmanuel Gripa.
I'm not managing him. I think we yes, yani Ima, yani mi wala hata sionagi tatizo kusema Ima ni meneja wangu na anaweza kuwa meneja wangu hata miaka 100.
Wewe si yes na anakumanage sasa? Ni manager wako sasa.
I love that guy. Ni mtu ambaye kwanza ananiamini sana Ima. Ima ananiamini sana. Kwa hiyo Ima ni mtu ambaye huwaga najisikia tu amani pia ndani kumwachia tu kazi zangu, kumwachia bwana bro, nataka nifanye 1 2 3, sababu Ima ni mtu ambaye ana blend kwenye mawazo yangu kwa haraka sana. Yaani ni mtu ambaye ana blend kwenye mawazo kwamba bwana hapa inabidi afanye hiki, afanye hiki, afanye hiki, afanye hiki. Alafu unakuta ndio kile kile kitu ambacho na mimi ndani nashuhudia kukifanya. So I respect Emmanuel Gripa sana, I respect Dickson Gripa sana, I respect Gripa music. Yaani kina Wanzekwa kaka. Da, baya sana isa.
Nimekuuliza hili swali sababu kwa upande wa pili huku kwa wenzetu inatokea sehemu wanasema yani kunakuwa kuna uadui kutokana na unakuta mtu anayemsimamia mtu, kuna hizo wanaita kunyonyana.
Yeah.
Hii kwenye gospel imekaaje?
Yeah. Unajua it depends. It depends with one thing I think to me. Intention ni ipi? You know, if the intention is business, lazima tukutokee picha za design hiyo. Lakini kama intention ni kumuelekea Mungu na kumwangalia Mungu, I'm telling you, kinachomuelekea Mungu chenye sura ya Mungu kina upendo wa ajabu sana, kina amani ya ajabu sana, kwa sababu intention yao ni biashara kwanza. Lakini sisi kwetu hata kama yapo basi walionayo hao wenye hizo vita ni hao ambao nao intention yao kwanza imelenga kwenye biashara sana. Lakini kwa watu ambao intention yao haijalenga kwenye biashara sana, ni ngumu sana kukuta wakiingia katika malumbano ya design hiyo.
Okay.
Yeah.
Na sasa project hizi zinazotoka sasa, umeachia audio leo?
Yeah. Yes.
That means kwamba inakuja na video au video iko shoot tayari?
Inakuja na video. Yaani inakuja na video, tena ni bonge moja la video. I think ni moja kati ya video zangu bora sana kuwahi kufanyika, kati ya video zangu nzito sana kuwahi kufanyika. Jamani, watu wakae tu stay tuned. Yaani kuna jambo kubwa linakuja.
Okay. Amefanya nani video?
Tubiri tutamuona tu. Yaani kuna vitu vingine tubiri tutakuja kuviona.
Unaweza kukuta kichupa kiko Marekani huko.
Tutakuja kumuona.
Wameshutia Marekani huko bwana, watafanyaje sasa?
Tutakuja kumuona tu, ila zile safari safari ambazo tulikuwa nazo hapa na pale na nini, ndio tulikuwa katika maandalizi mazima ya video. Yeah.
Nilikuwa pia na one of the ministers, siku tunaongelea issue moja hivi ya mahusiano. Derick Marton, wanapata DM za mashabiki zako ama watumishi wa Mungu ambao wanaguswa na huduma yako ambao wanakuapproach?
Kawaida. Sitaki kusema kwamba labda vibaya, labda najisifia. No, unajua ifike sehemu bana, yani ifike sehemu tuwe wa kweli. Ni kawaida kwa sababu unajua tunaishi kwenye jamii ya watu aina mbalimbali, Aina mbalimbali. Alafu huwezi kuzuia kupendwa, huwezi kuzuia kukubalika na watu. So chochote kinachohusiana na feelings, sometimes mtu anaweza aka over feelings alafu akashindwa kuhold, akaja akasema chochote. Huwezi kumjia juu ukaanza kureact kwa nini amekwambia hivi yani. Kwa hiyo hiyo ni kawaida. Ni kawaida. Yani kwa sababu hata kama mtu si unamwambia au ni dhambi
Kwa hiyo sasa unaeli nao vipi sasa? That's my point.
kuhandle au unafanya vipi? Sasa unajua mwisho wa siku ni lazima uheshimu kile ambacho unafanya, heshimu career yako, heshimu pale ambapo Mungu anataka ufike, pale Mungu anapokupeleka, heshimu. Alafu pia As I said, ukimwelekea Mungu, unajua ukimwelekea Mungu, Mungu pia anashusha na hekima yake ndani yako. Kwa hiyo hata namna unavyo respond kwao, inaweza ikawa sio direct kwamba bwana sikupendi, ila tunaweza kawa tu ina hekima fulani ya kimungu kwamba okay, now hivi sio vitu vyake.
Nina mahusiano yangu na nini?
Kwamba hivi sio vyake, kwamba hii sio vitu vyake.
So vitu vyako.
Sio vitu vyake.
So ushai ikatokea ukawa na mahusiano na shabiki yako?
Sema mahusiano na shabiki, hapana kabisa.
Kweli? Aha.
Mahusiano na shabiki? Hapana. Hapana.
Okay, na ikatokea shabiki akakuchukia kisa umemwambia bana mimi na hizo vitu vyangu, inatokea?
Hapana. Kuchukiwa kwenye maisha kupo. Yaani unajua wewe huwezi kuishi kwenye maisha yani ukataka kupendwa tu wewe nani bana?
Lazima kuna
Kuchukiwa kwenye maisha, wewe kuchukiwa Yesu. Kuchukiwa kupo kwenye maisha. Umeona? Lakini sasa mwisho wa siku hata mtu anayekuchukia lazima kuwe kuna yani unajua paka na wewe unajisikia si kwa nini huyu mtu kanichukia. Lakini kama ni kwa sababu poa tu ambayo wewe umeitoa kwa ajili tu ya sababu zako binafsi ambazo zimenyoka wala hazina shida yoyote. Unamwambia mtu kwamba bwana 1 2 3, akiamua kufanya kitu kuchukia yeye, akiamua yeye, basi maisha yanaendelea.
Okay, kwa hiyo na mahusiano yako hivi sasa?
Yako vizuri kaka. Namshukuru Mungu. Yako vizuri. Yesu anayamwagilia maua.
Miaka mingapi sasa mpo kwenye mahusiano na?
Ya kutosha.
7, 8, 9.
Ya kutosha, lakini Mungu ni mwema.
Inafika 5?
Kaka, Mungu ni mwema.
6 au miezi.
Mungu ni mwema.
Sababu inaweza ikawa Mungu ni mwema kwenye miezi umekutana juzi.
Miezi wapi usikute kwamba ni asubuhi tu. Yeah, sionagi tatizo kuzungumziaga hilo jambo. Ila nipende kumtukuza tu Mungu. Huyu mtu ambaye alinisogezea kwenye safari yangu hii ni mtu mwema sana na namheshimu sana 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 sana. Kwa hiyo endelea kuomba Mungu tu ili ifike wakati atuthibitishe rasmi sasa kwa ajili ya utukufu wake tu. Unajua vitu vingine siwezi kuzungumzia, vitu ambavyo pengine hujaenda hata kwa wazazi au sijui unaelewa hujaenda hata kwenda kwa wazazi ukajulikana alafu kwanza kusema namna gani vipi mtoto wa watu na nini, lakini yeah, sisi ndio tunajua.
Waze kutaja majina. Ya, ila ni alikukuta kipindi kile toka back on the days bado
Yeah, kabisa.
na akavumilia shida.
Yani kabisa, yani from zero. I can say that. I can say that from zero. Yeah. Kabisa, yani mimi hata shati yangu ya kwanza, shati tu labda naenda sehemu kwa kwenye huduma, basi ni yeye alinunua.
Eh?
Yeah.
Shati lako la kwanza la huduma yeye ndo alinunua.
Yani kuna namna fulani.
Ilikuwaje mpaka akaamua kununua hilo shati?
Unajua ishi ni kwamba unajua alielewa yani.
Ehe.
Unajua katika maisha
Yaani ulienda kumwambia naenda kuhudumu sina shati au ilikuwaje?
yani sasa wafu mimi sijaisema kumwambia ni kwamba namna gani vipi. Ndio hivi katika maisha omba sana upate mtu ambaye sio tu wewe unamuelewa ila naye anakuelewa alafu mkaelewana. Yeah, kwa hiyo wala unajua ukimuelewa mwenza wako huhitaji kusema wala yeye hahitaji kusema kwa sababu unamuelewa, so utafanya kitu ambacho ukifanya atasema yes, this person ameelewa ndio maana amefanya.
Na ni kitu gani cha gharama ambacho ushawahi kumpa? Cha kigharama, yani cha gharama.
Gharama ambayo kumpa yeye. Kitu cha gharama ambacho nimeshawahi kumpa nadhani ni upendo.
Asset, yani
Yani bro, yani mimi yani unajua ni gharama kwangu mimi. Sipimagi sana upendo kwenye asset stuffs yani.
okay, na basi kitu okay.
Sio muumini kabisa yani. Yeah, ila upendo wangu ni mkubwa sana. Kwa hiyo na nikupa upendo nimekupa kweli upendo. Yaani nikupa upendo nimekupa kweli upendo. Kwa hiyo na nao upendo alafu anajua kwamba upendo nimempa.
Okay.
Yeah.
Sawa, na baada ya shati na kitu gani ambacho ushakuja kukubless kingine kikubwa ambacho ukasema bana hapa kweli nikitoka tena basi ni mapenzi ya Mungu?
Yani hiyo wengine hivi unajua tutakuja kupiga chini ya carpet ni vingi sana. Vingi sana, lakini nadhani itafika siku nitaita press conference hapa ya Pazia. Mje hapa sasa, sitakuwa peke yangu na kuwepo hapa sasa.
Utakuwa naye sasa.
Alafu sasa tunaweza kuongea. Tunaweza kuongea. Yaani naye itakuwa noma sana.
Ni mengi sana.
Ni mengi mengi sana. Yeye anamtukuza kweli Mungu kwa ajili yake sana.
Sawa sawa. Pengine labda hata mwakani au baada ya mwaka huu tutegemee jambo, eh?
Mtachanga?
Mm?
Mtachanga?
Shingapi?
Mtachanga?
Tutachanga. You having a big family right now. Derick Marton unafahamika sana sasa hivi. Swala la mchango kwako ni kitu kidogo sana.
Basi tuendelee kuombeana kusubiri wakati. Tuendelee kuombeana pia na kusubiri wakati. Wakati wa Mungu, unajua wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Kwa hiyo wakati wa Mungu ukifika, I'm sure kila kitu kitakuwa kiko. Sisi wanadamu tunapanga yetu, lakini muamuzi wa mipango ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ili mambo fulani yatimie, tunahitaji msaada wa Mungu na maombi kwa Mungu ili mipango itimie. Ila nikaoa.
Utaoa, eh? Ah, shida unaweza kuoa mwingine pia.
Yaani iwe ni mwingine ila ni kuoa.
Utaoa.
Nitaoa.
Yeah, tunaamini safari ya gospel kwako wewe haikuwa rahisi. Ilikuwa rahisi kama ulivyokiri, lakini tunafahamu labda kuna baadhi ya vitu ambavyo zipo.
Yeah, changamoto zipo. Unajua starting ndio siwezi kusema kwamba eti starting ilikuwa ina mkono wa Mungu, yani kwamba rehema za Mungu zilishuka tu kwa nikajua tu pap nimeanza huduma.
Okay.
Lakini changamoto kaka haziwezi kukosekana.
Natamani kujua changamoto moja ambayo uliipitia ambayo ukasema, "Eh, jamani mimi gospel basi naacha."
Kaka, changamoto zipo.
Moja ambayo hutakuja kuisahau eh.
Kaka, unajua bana, sio sehemu zote unaweza ukaenda kwa kukubalika, eh. Kwa hiyo alafu sasa pia sijui niseme na maturity sometimes. Unajua kama mtu una maturity ndogo sana unaweza ukahisi pengine watu wanakutreat vibaya na nini, yes, pengine labda watu kama watu hawakuoni na nini, ila changamoto zipo kwa sababu tunaishi kwenye jamii ya watu ambao si wote wanatukubali.
Vibaya.
Mimi iliwahi kutokea wakati naishi na watu na baadhi ya hao watu ambao nakaa nao, ambao nazungumza nao mipango fulani fulani, walitoka kama walivyo yani, afu wakaenda kuzungumza vitu ambavyo havikuwa vizuri, na ubani kwamba walizungumza kwenye sehemu ambayo hiyo sehemu ndio ilikuwa ina pika vitu kwa ajili yangu, unajua eh?
Vizuri.
Alafu ghafla akapelekwa maneno tu ambayo yakawaadhibisha, wakakasirika. Kwa hiyo it just happened, mambo hayakwenda vizuri.
Okay.
Yeah, na kapelekea sana kushuka sana, pelekea sana mipango kutokwenda vile tena nilivyokuwa nimetarajia. Kwa hiyo haikuwa moment nzuri sana kwenye maisha yangu. Yeah, na tuwe makini sana marafiki. Marafiki ni watu ambao wanaweza kutupeleka sehemu nzuri. Marafiki pia ni watu ambao wanaweza kutushusha vibaya sana. So tuwe makini sana kuselect marafiki. Ilinifunza kwamba unapokuwa na marafiki, si kila kitu unaweza kuzungumza na rafiki yako, regardless una ukaribu naye kiasi gani. Kuna mengine just hold on, kufikia wakati atajua. So I was that ka person ambaye let's share. Unajua people let's share, yani kila kitu tu is share, mimi na share tu, kila kitu na share, kila kitu na share, kila kitu na share. So ni costing kwa kiwango kikubwa sana. Lakini namshukuru Mungu kufika sehemu
Mambo yakaendelea.
kuendelea na nikasamehe
Na hawa watu sasa hizi unaongea nao?
vibaya mno.
They are good friends tena.
Vibaya mno. Unajua bana, haya maisha ukisema uhold vitu na nini utoboi.
Okay.
Utoboi kwa sababu baraka zetu zimefichwa sana hata kwenye misamaha ambayo tunakuwa tumeitoa kwa watu. I'm telling you, wewe ambaye bado una struggle kusamehe ama kumsamehe mtu, mwachilie huyo mtu, samehe hilo jambo. Kuna baraka fulani iko hapo nyuma, iko hapo nyuma, imeblokiwa na hiyo grudges ambayo umeiweka ndani ya kuto kumsamehe huyo mtu, kwa sababu tu aliamua kusamehe.
Okay, na kitu hicho kilikaa muda mrefu sana kwenye maisha yako.
Kilikaa muda mrefu, more than 2 to 3 years bro, kabisa.
Kweli? Can you share the story?
Yeah, it's very touching, lakini pia sometimes waga sipendi sana kukumbuka. Yeah, lakini nishasamehe, yani unajua kuna kusamehe lakini haimaanishi kwamba doa lina, yani unajua tuwege wa kweli, yani aliyekusamehe, aliyekosea unaweza kumsamehe, lakini haimaanishi kwamba doa limeondoka.
Si ushasamehe lakini kwa hiyo. Sahi.
Doa linaweza likawepo. So sometimes tu na unaweza ukazungumza kwa sababu si halipo tena na nini, ila tu kuna muda tu sipendi tu kwa
So you want to keep it private.
keep it private tu, mambo yashapita. It's the past.
Okay, sawa. Mimi natamani sasa kufahamu mipango kazi baada ya project yako mpya ni ipi, Derick Marton? Sisi
Mipango kazi kaka, hata kabla hujamaliza ipo ya kutosha. Kaka, ipo ya kutosha.
Ay, mipango kazi ya kutosha. Gripa Music, as I said, siwezi kuacha kuwataja Gripa Music hapa leo. Yani leo nitaamka na tutawaoga hapa Gripa Music hapa leo.
Mpaka interview inaisha.
Yani mpaka interview inaisha hapa Gripa Music hapa leo. Gripa Music wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba kuna mahala tunafika, kuna mahala tunakwenda, kuna mahala tunasogea. Kwa hiyo kuna mipango mingi mizuri ambayo iko chini ya carpet, lakini taratibu taratibu as this goes tutakuwa tuna reveal kila hatua ambayo tutakuwa tunakwenda. Leo tumeanza na haya ambayo tayari inapatikana kwenye digital platform zote.
Mkizitaja pia sio mbaya.
Yeah, yani ukienda Boomplay, ukienda Audiomack, ukienda Deezer, ukienda Apple Music, ukienda Spotify, ukienda YouTube unapata hiyo Haya, inapatikana tayari.
Inapatikana.
Kwa hiyo tumeanza na mguu huu mmoja, lakini very soon tutapata video na baada ya hapo tutakuja na mambo mengi mazuri zaidi mbele hapo. Yeah.
Okay, sawa. Kwa kumalizia nikikutajia viwili nataka uchague kimoja. Lakini kabla sijamalizia kuna swali nimelikumbuka la mwisho hili. Mostly napenda kuulizaga watu wote ambao nakutana nao, sababu kila mtu ana judgment yake na kila mtu ana wa mtazamo wake. Muonekano wa gospel artist, kwamba tushazoea, yani ukiwa gospel artist lazima suruali fulani ya heshima, kitambaa, kiatu fulani kile, shati kubwa. Ila sasa zinatokea diss nyingi kwamba unakuta unaenda kwenye event umekula zako jeans, umekula zako Air Force, umekula zako labda t-shirt na nini, inaku affect kwa kiwango chake. Ukitokea sehemu hivi afu ukute kuna wale watumishi wa Mungu wanaanza ku
Kwangu mimi hapana, hajawahi kuni affect chochote kwa sababu mimi ni mtu ambaye ninajua kwamba tunaishi kwenye nyakati na majira ambayo kila siku nyakati zinabadilika na majira yanakuwa mapya. Vya juzi sio vya leo na wala vilivyo leo havitakuwa kesho kaka. To me gospel sio ushamba. Kwangu gospel sio ushamba. Eti kwamba ukiwa umeokoka, ukiwa umejazwa na Roho Mtakatifu, basi wewe inabidi wewe unavaa suruali chini chini, ambia ukifika kwa fundi, fundi utajua mwenyewe, yani utafanya mwenyewe.
Au unapima tu kiuno.
Bwana fundi anzia kwenye paja pale, shuka hivi chini. No, to me kwangu haiko hivyo. To me nadhani lazima pia watu waelewe kwamba tupo kwenye nyakati nyingine na zama zingine, maisha yamebadilika sana. Walivyokuwa wazee wetu na sasa ni tofauti. Sasa hivi tu labda niwaulize tu, si wazee wetu zamani, miaka zamani walikuwa na vibuna, unajua vibuna vile nywele zimekaa hivi afro zile.
Nywele
Leo na kuna wazee wanafanya hivyo.
Hapana.
Kwa nini? Kwa sababu wameheshimu kwenda na wakati, kwamba si wakati wao wa vitu vile, si ndio? Kwa yes, but ninawapongeza sana wazee wetu ambao pia wamekubali mapokezi changes za kizazi hiki ambacho tulichopo sisi, kwamba hiki ni kizazi ambacho kina utaratibu fulani fulani fulani. Kubwa ni kwamba hatuvunji maadili.
Kama ni hivyo basi ni sahihi, sawa. Utachagua moja hapo, huku nakuwekea Samsung, huku nakuwekea iPhone.
Samsung na iPhone. Samsung na iPhone tena na Samsung.
Samsung. BM Benz.
ABM brother.
BM. Air Jordan Air Force.
Jordan brother.
Shower gel sabuni.
Sabuni unajua kuna muda shower gel kama vile haitoagi vizuri. Kaka shower gel kuna muda ambaye haitoagi vizuri. Kaka ukigonga kuku yako fulani hivi, gonga mshindi wako fulani hivi, kaka jamaa kaka kuna muda unatakata kweli kaka.
Jamaa yako fulani. Au sio?
Yeah, unajua shower gel bwana kale kaharufu tu, lakini kuna muda fulani hivi sabuni inagonga vizuri sana.
Bana, special thanks kwa kwamba umezidi kutufuatilia Pazia TV. Nilikuwa na Derick Marton kama alivyokuambia hapo awali, kaachia wimbo wake mpya. It's a good project actually, inaenda kwa jina la Haya. Humu ndani yuko mwanadada Bella Kombo. Alivyokiria ni kwamba Bella Kombo, she is very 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 talented, ndio maana ameamua kukaa kwenye huo wimbo wake mpya ambao ameenda kutoa. Kama hujatufollow, zidi kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana kama Pazia TV. Ulikuwa nami Peter Sawe, Instagram, Facebook, Twitter napatikana kama MC Peter Sawe. Usite kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia make sure unafuatilia kazi ya Bwana Derick bana. He is a good minister actually. Hope so enjoy the interview, lakini umejifunza mambo mawili matatu. Hii ni Pazia TV. Bye bye.